Ndiyo chanzo nilichokuwa nimekiona kwa nilichokishuhudia ni kwamba bodaboda ilikuwa mbele na basi ikiwa nyuma. Basi ilitaka kuovertake katika gari kubwa lililokuwa limesimama kando kando ya barabara. Kwa baadaye akakutana na basi nyingine Hiace iliyotoka Mpemba inapandisha. Basi pale akataka mweke yeye kwenye box yule wa Hiace ili yeye overtake pembeni, ndipo alipokwenda kumzoa yule wa bodaboda na yeye mwenyewe kujikuta huyo dereva wa basi yuko kwenye mtaro. Ndiyo chanzo nilichokuwa nimekiona kwa kukiona kwa macho hata kushuhudia.
Kwanza namshukuru Mungu aliyetutetea katikati ya ajali hii, kwani ilikopo ni ajali ambayo kwa kweli tulikopo kwenye gari tukashangaa tu gari liko hewani na mwisho wa siku likawa limedondoka. Baadhi ya watu tunamshukuru Mungu tumepona, mwaminifu tumemwona Mungu, lakini kuna baadhi ya watu wamepata majeraha. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kweli.
Kwa jina naitwa Eneli Sanga, nimetokea Sumbawanga, nilikuwa naelekea Mbeya. Lakini ghafla ajali inavyotokea, nimeshtuka tu kelele kwenye gari. Baadaye tukashangaa gari inapaa na kuanguka. Ila namshukuru Mungu kwamba ametuokoa na tumetoka wazima. Lakini mimi binafsi ndio kama hivyo, nimepotelewa mkoba na pesa na simu. Ila namshukuru Mungu kwa kuwa ameniokoa mimi mzima.
Asante. Mi kwa majina naitwa Moses Msanganzila, mkazi wa Mpemba, Tunduma, mkoa wa Songwe kiujumla. Jambo langu nataka niongee kuwa madereva jamani, tuwe makini kwa sababu barabara yetu hii kama mnavyoijua, barabara yetu ya mkoa wetu wa Songwe hii ni ndogo, yani kikubwa kuwa umakini. Najua gari unakuwa unaamini kuwa gari yako ina breki vizuri, lakini baadaye inakuja inakufelisha, inapoteza upepo. Kwa hiyo jamani, madereva wote tuwe makini kuendesha vyombo vyetu vya moto, tuwe makini. Hata hivyo najua barabara yetu jamani, hata viongozi jamani, tunawaomba sisi kama sisi wananchi tunawaomba tuongezeni barabara mkoa wetu wa Songwe, kwa sababu barabara yetu ni ndogo. Kama hivi yanavyotokea maajali kama hivyo, watu wengi wanapotea. Hivi juzi kati napo hapa ajali ilitokea, hivi jana napo kuna ajali, achana na hii, kuna ajali imetokea, kuna gari imedondoka hapo leo tena hivi asubuhi kama mnavyoona. Kwa hiyo viongozi wetu tunaomba mtufanyie mwamala wa barabara jamani, tunawaomba sana.
Wakati huo pia niweze kueleza kuna tukio lingine baya. Hili tukio la ajali. Kuna gari aina ya basi yenyewe imegonga pikipiki na kusababisha kifo cha abiria aliyekuwa amepakiwa kwenye hiyo pikipiki. Hili tukio limetokea leo huko maeneo ya Sogea, eneo la Tunduma, wilaya ya Momba hii, majira ya saa 4 asubuhi. Gari namba T 677 DMK aina ya basi aina ya Tata yenyewe iligonga pikipiki namba MC 630 CXH na kusababisha kifo cha abiria aliyekuwa amepakiwa kwenye pikipiki ile. Huyo abiria yeye anaitwa Boko Ali Ramadhani, imetambuliwa kwamba ana miaka 46. Yeye ni dereva lakini ni mkazi wa huko Dar es Salaam. Kwa hiyo alikuwa safarini kurudi Dar es Salaam, kwa bahati mbaya ndio ikawa imetokea hiyo ajali. Dereva wa gari hilo Faraja Stefano Lwadi, yeye ana miaka 28, ni mkazi wa Tunduma, amekamatwa na kuna watu wengine majeruhi wawili, kondakta wa basi lakini pia dereva wa ile pikipiki wenyewe ni majeruhi, wamelazwa kwenye hospitali ya serikali hapo Tunduma. Chanzo cha ajali ni dereva wa basi alikuwa anajaribu kuipita ile pikipiki, lakini kwa mbele yake kwa anatokea gari nyingine, kwa hiyo akabidi asitishe hiyo mpango wake wa kulipita, akawa amelipamia hiyo pikipiki na akawa amemgonga huyo abiria kwa nyuma, basi akawa amefariki na kusababisha majeraha kwa dereva na kondakta wake.